Okay, ladies and gentlemen, asante sana kwa kuendelea kuichagua Dar Town TV live kutoka Mbezi stendi ya Magufuli jijini Dar es Salaam. Naitwa Big Boy Joe ama Kibaba cha Kipogolo, na hii hapa ni Sport Bomba ya Dar Town TV. Miongoni mwa taarifa ambayo tuko nazo, mchambuzi wa kituo kimoja cha radio EFM pamoja na TVE Mutwalibu ameiomba radhi mashabiki wa klabu ya Simba. Sababu kubwa ya Mutwalibu kuwaomba radhi mashabiki wa Simba ni kutokana na kauli yake alipohojiwa kabla ya mechi ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Simba na Wydad ya Casablanca. Mchambuzi huyu ambayo alihojiwa, aliulizwa na Dinan Marius, mmoja wa watangazaji wa kongwe katika redio ya EFM, kuhusiana anaionaje mechi ya Simba dhidi ya Wydad, hasa ile ya kwanza, huku akidai Simba kama kushinda wataweza kushinda njaa tu. Baadaye Simba ikaweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Baada ya mechi ya marudiano alihojiwa tena akadai dua ni nyingi kuliko uwezo, huenda Simba ikapigwa kuanzia goli 5 kwenda mbele. Matokeo yake Simba akapiga mpira mkubwa na kufungwa goli 1, aggregate ikienda 1-1 kabla ya kutolewa kwa njia ya mikwaju ya penalty. So Mutwalibu alishambuliwa sana kupitia Instagram yake na mashabiki wa Simba wakimuita kama ni mchambuzi maandazi na majina mengi ya kejeli. So Mutwalib jana alitumia akaunti yake Instagram kuomba radhi mashabiki wa Simba kwa kauli zilizokuwa tata katika uchambuzi aliofanya kuelekea mechi ya Wydad Casablanca na Simba Sports Club ya Tanzania. E bana, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Dar Town TV, tunakuomba gusa neno lililoandikwa subscribe ili kuweza kuendelea kupata habari zetu immediately zinapokuwa uploaded. Asante kwa kuichagua Dar Town TV.